Wali anapombania au kumzuia yule anayemsimamia katika wilaya, sheria inasemaje? Sheria inasema wali yule anafuatwa na hukumu mbili. Hukumu ya kwanza, tasqutu alwilayatu anhu, wilaya inaanguka kutoka kwake. Hii ni hukumu yake ya kwanza, tasqutu alwilaya anhu. Sheria inasema kwamba wilaya inaanguka kwake baba anapofanya adl. Adl tushajua nini adl? Ni baba kumzuia binti yake kuolewa na mume anayefaa, mume anayestahili kuoa kisheria, hakuna pingamizi, tukizingatia yale mambo mawili makubwa yanayozingatiwa katika dini bila ya yale ya ziada. Naongezea kwamba binti ndiye huyo mume anayemtaka. Akamwambia babake, babangu mimi namtaka kijana fulani, huyu amekuja, mimi huyu ndiye niliyemridhia kuolewa naye, mimi huyu ndiye ambaye nimeridhia. Baba amwambia hapana, hilo haliwezekani. Yuko kijana mwingine, unajua mtoto wa ami yako, sijui mtoto wa nani, yuko kijana mmoja hivi. Kuna bwana mmoja mimi tayari kitambo alikuwa kwa promise kwamba mtoto wake ndiye atakayemoa binti yangu. Sasa unajua kwa nishatoa promise. Hukumu ya kwanza, tasqutu wilaya, wilaya inaanguka kutoka kwa baba katika hii hali ya adl. Kuna hali nyingine pia baba inaanguka wilaya kutoka kwake katika hali ya man'u al-muliya, yule binti anayesimamiwa, yule mke anayesimamiwa katika wilaya, kukataliwa kuolewa mutlaqan. Sasa kuna masala mawili ikhwani, nataka tuyazingatie kwa makini. Kuna masala ya adlu kwamba binti ndiye huyu kijana anayemtaka kuolewa naye, baba akakataa, hiyo ni adl. Akifanya adlu baba anaanguka, anaangushwa wilaya. Nukta inayokuja mbele tutakuja kuangalia wilaya kwa baba ikianguka inakwenda wapi? Idha saqatat alwilayatu 'anil abi au 'anil wali fa ila man tantaqil. Wilaya ikishanguka kwa yule wali aliyoko, kama ni baba, kama ni ndugu, kama ni ami, wali anakuwa nani baada ya hapo? Hii nukta inakuja mbele. Lakini hapa tunaloliangalia ni kwamba kitu gani kinachotokea wakati wali anapokataa. Hukumu ya kwanza, wilaya inaanguka katika hali hii ya adlu na inaanguka wakati wali anapokataa kuolewa kwa yule anayemsimamia mutlaqan. Kwani manake ni kwamba wamekuja watu, yani si lazima awe ni mtu maalum ambaye yule binti wamtaka, kama vile katika adli. Kwa hivyo haijapatikaniwa raghba ya yule mti, ya yule binti kwa mtu fulani maalum. Lakini kila mposi anapokuja, akija khatib baba hataki, akija mposi baba staki. Idha takarrara thalatha marat, ikitokea hiyo mara tatu, wilaya kwa baba inaanguka. Yani ikisimamishwa mbele ya kadhi kwamba baba huyu amekuja mposi wa kwanza alikuwa yuwafaa, baba kakataa. Akaja mposi wa pili yuwafaa, baba kakataa, akasema staki. Mposi wa tatu baba kakataa, akasema staki. Sababu inaangaliwa sababu. Adli haitokei hivi hivi mpaka ijulikane sababu ya wali ya kukataa ni sababu gani. Akisema sababu yake ni kafaatu azauj, ni kafaa ya huyu anayekuja kuoa katika dini au katika khuluq, na ichunguzwe kwamba ni kweli maneno ya baba yanasimama na haitwi adl, hiyo si adl.
Maana baba yupo sawa katika sheria. Lakini ikiwa sababu ya baba kukataa ni mambo mengine sio hayo. Kwa mfano baba asema binti yangu afanya kazi na mimi ndiye niliyomsomesha, kamfikisha paka university afanye kazi. Sasa bado nataka mimi nifaidike na mshahara wake. Akiolewa na mume ule mshahara mimi nishaukosa. Sasa akae kwangu hapa kama miaka kama 10 hivi. Afanye kazi, mshahara aulete kwangu, yani aregeshe ile fees na zile gharama zake zote za kumsomesha. Sasa alafu baada hapo kama ataka kuolewa anaenda kuolewa sasa. Wal iyadhu billah. Mambo kama haya ya kiajabu ajabu mnaweza mkayasikia katika jamii za Kiislamu, wal iyadhu billah.